Wanaume, naomba niwasaidie kukielewa kitu kimoja, kwa sababu najua wanaume wengi sana huwa mnajiuliza maswali na mnakosa majibu. Ukimwangalia mke wako jinsi anavyowasikiliza watu wengine kuliko wewe, unashindwa kumuelewa. Mwanamke anaweza kumsikiliza mtu baki kuliko anavyokusikiliza wewe. Mwanamke anaweza akachukua ushauri wa marafiki akautendea kazi, lakini wewe ukimshauri anaachana na ushauri wako. Mwanamke anaweza kufanya chochote kile kwa sababu watu wengine wanamshauri kukifanya, lakini wewe ukimshauri kufanya kitu fulani hawezi akafanya. Mwanamke anaweza akakubadilikia wewe tabia zake zote akabadilika to the maximum mpaka wewe ukamshangaa kwa ajili ya watu wengine. Mwanamke anaweza akaadapti kitu chochote kile kutoka kwa mtu mwingine, lakini kwa nini huwa haadapti kitu kutoka kwako? Unajua wanaume huwa mnajiuliza sana hili swali. Kwa nini mwanamke anakuwa hivyo? Kama yeye anaweza kuwasikiliza watu wengine, kwa nini anisikilizi mimi? Naomba nikwambie kitu kimoja kaka yangu. Mwanamke yeyote ambaye anawasikiliza watu wengine kuliko anavyokusikiliza wewe, huyo mwanamke sio wa kwako. Yaani huo ni ukweli kabisa. Unajikuta kila unapokaa chini kuzungumza na mke wako hakuelewi. Ukikaa chini ukamshauri mke wako mnagombana, mnakosana, haelewi, hataki kujua unachomshauri ni kizuri au kibaya, yeye chochote unachomshauri wewe anakipinga. Lakini akishauriwa na mtu mwingine anachukua. Unajikuta ukimwambia mke wako tuishi hivi, achana na watu na nini na nini, mke wako hakuelewi kwa namna yoyote na mnagombana. Kila ukileta idea yoyote kwa mke wako haiwezi ikapokelewa. Lakini unakuta watu wengine wakileta idea kwake inakuwa ni rahisi sana kwake kupokea. Akishauriwa na rafiki anakuwa mwepesi kupokea hiyo idea, akishauriwa na mtu mwingine baki tu anachukua hiyo idea, akishauriwa na mama yake anamsikiliza kuliko wewe. Sasa wewe unajikuta una struggle, unamwona tu mke wako watu wengine anawasikiliza kuliko wewe. Kaka yangu, huyo mwanamke sio wako. Nakwambia ukweli, mwanamke ambaye ni mwanamke wako wewe hasa atakusikiliza wewe kuliko anavyomsikiliza mtu mwingine yeyote yule. Mwanamke ambaye ni mwanamke wako sio yule aliyekamilika kwa 100%, lakini ni yule ambaye atakuwa anajifunza kila siku kutoka kwako. Hata kama kuna vitu ana madhaifu navyo, utakavyokuwa unakaa chini kumrekebisha, mke wako atakuwa anafanya jitihada kubwa sana za kujirekebisha ili awe mke wako kikamilifu. Sijui kama unanielewa. Mwanamke ambaye ni mwanamke wako sio lazima awe amekamilika kwa 100%, hata kama ana madhaifu atakuwa anakusikiliza wewe kuliko mtu yeyote yule. Mwanamke anaweza mpaka kuwakataa ndugu zake kwa ajili yako. Yaani kama ni mwanamke wako wewe, anaweza kuwakataa hata ndugu zake kwa ajili yako. Mwanamke kama ni mwanamke wako wewe, hata kama utamwambia ushauri ambao mama yako anakupa sio sahihi, yule ni mama yake mzazi ndiyo, anaweza akaacha kumsikiliza mama yake mzazi na akakusikiliza wewe. Huo ndio upendo wa mwanamke mimi ninaoufahamu. Mwanamke akikupenda, yani atakusikiliza wewe kuliko kitu chochote. Anaweza kufanya chochote kile unachokijua wewe kwa ajili yako. Chochote utakachokisema mwanamke atatii kwa namna kubwa sana akikupenda. Lakini kama mwanamke sio wa kwako, utastruggle sana, utapambana sana, utateseka sana na bado utakuwa useless machoni pake. Watu wengine atawakumbatia, atawasikiliza, atawapongeza kwa ushauri, atabadilika mpaka tabia kwa ajili yao, lakini sio wewe. Huyo mwanamke sio wa kwako, kaka yangu, sio wa kwako. Mwanamke yeyote ambaye una struggle kumfanya kuelewe sio wa kwako. Kuna vitu vingi bado anavyo, yaani yeye bado hajawa special kwa ajili yako, ana mambo mengi. Mwanamke akiwa kwa ajili yako tu atakusikiliza na atakuelewa. Hata utakapokuwa unajaribu kumrekebisha ataelewa kwa nini unamwambia hivyo, wala hatolaumu kwa nini unamsema, wala hatakwambia mbona unagubu, wala hatakwambia wewe unaongea sana, wala hatakwambia nini na nini. Ukimwambia sitaki hiki, mwanamke anatii. Sitaki uvae mavazi haya, mwanamke hataoji, ataacha kuvaa hayo mavazi. Na ayachukia mavazi haya, mwanamke atayachukia kwa ajili yako. Mwanamke ambaye yuko kwa ajili yako, mtakuwa mnafanana kwa kila kitu. Hata kama atakuja kwako akiwa hajafanana na wewe, lazima siku zinavyozidi kwenda ataendelea kuadapti mazingira yako, atakuwa kama wewe unavyotaka. Utajikuta wewe na mke wako ndio mnasikilizana sana kuliko mke wako anavyomsikiliza mtu mwingine. Mwanamke ambaye yuko kwa ajili yako, hata wewe mnapozungumza kitu wewe na yeye mnamalizana, kinaishia wewe na yeye, hawezi kuanza hata kujiuliza kwa mtu mwingine. Una mwanamke ambaye ikitokea kitu fulani sintofahamu imetokea, wewe unakaa chini unamuelekeza, mnaelewana, baadaye ukirudi ana ajenda nyingine tayari, ina maana kuna mtu amemuomba ushauri. Huyo mwanamke bado kuna ukakasi, bado anashindwa kukuelewa wewe. Unajua maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanataka watu kusikilizana na kuelewana, watu wawili tu, asiwepo mtu wa tatu.
Mtu wa tatu akiwepo tu, hiyo ndoa inasumbua. Na kama mke atakuwa anamsikiliza mtu wa tatu kuliko wewe, utateseka sana. Huyo mwanamke sio kwa ajili yako, ana mambo mengi ameyabeba kwenye akili yake. Kwa hiyo kaka yangu, mimi nakwambia, mwanamke yeyote ambaye anakufanya uteseke sana kumrekebisha, kumbadilisha na bado anakataa, lakini ukaona watu wengine inakuwa ni rahisi sana kwake yeye kuwasikiliza, ukae ukijua huyo mwanamke sio wa kwako. Yaani huu ni ukweli mchungu. Hata kama wanawake watajifanyisha kwa namna gani, kujifanya hapana, inategemeana na mazingira, no. Mwanamke akiwa wa kwako, wewe ni namba moja kwenye maisha yake. Hawa wengine wanafuata. Hujawahi kusikia wanawake wanakimbia mpaka kwenye familia zao? Kwa mfano ndugu akasema tu sisi hatutaki uolewe na huyo mwanaume, aidha sijui huyo mwanaume hakufai, aidha huyo mwanaume sijui ni maskini. Mwanamke bado anakimbia anaenda kuolewa. Hujawahi kusikia wewe? Mwanamke akikupenda atafanya chochote kile. Hata hii dunia ingekuwa inaweza kuipindua, angeipindua kwa ajili yako. Nakwambia ukweli. Acheni kuhangaika na hao wanawake ambao wanawasumbua. Unapambana, unalalamika, unafanya nini? Sio wa kwako tu. Unajitesa bure. Huyo mwanamke sio wa kwako. Na pia kaka yangu, kama huyo mwanamke ana shida kwenye usikivu, labda yeye sio muelewa wa haraka, basi hawezi kumuelewa mtu mwingine yeyote. Lakini kama anamuelewa mama yake, anamuelewa rafiki yake, anawaelewa watu baki, anawaelewa sana hao watu ambao wanamshauri kuliko anavyokuelewa wewe, huyo mtu manake ni msikivu vizuri tu. Huyo mtu ni muelewa vizuri tu, ila amechagua kuto kukuelewa wewe. Amechagua kuto kukuelewa wewe kwa sababu huyo sio mwanamke wako wewe. Kama mwanamke wako ni mgumu tu kuelewa, maana yake hatosikiliza jambo la mtu yeyote yule. Yaani sio wewe tu, yeyote yule itakuwa ngumu sana kwake kumuelewa. Lakini kama kuna watu wana nafasi ya kueleweka zaidi yako, ukweli unabaki pale pale. Huyo mwanamke sio wa kwako. Kwa sababu najua nisipowaambia hivi, mwingine utasema hapana, kuna watu ni wagumu kuelewa. Ni kweli, mimi sikatai, ila kama ni mgumu kuelewa, usitegemee yeye kumuelewa mtu mwingine yeyote. Lakini kama kuna mtu ataeleweka kuliko wewe, tayari huyo mwanamke sio wa kwako. Kwa hiyo acha kuteseka, acha kupambana, yeye sio wa kwako. Ndio maana kuna watu wengine wana nafasi ya kusikika zaidi, wana nafasi ya kueleweka zaidi, wana nafasi ya kuchukuliwa ushauri wao zaidi, wana nafasi ya ushauri wao kutendewa kazi zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo kaka yangu haiwezi kubadilika. Kama mke wako anawasikiliza watu wengine zaidi kuliko wewe, huyo mwanamke sio wa kwako.